Yunus Mbaruku, mwanasaikolojia mnasihi. Leo nimekuandalia somo juu ya umuhimu wa afya ya akili katika maisha yetu ya kila siku. Afya ya akili ni hali ya kuwa na utimamu kiakili kiasi cha kuweza kutambua uwezo ulionao, kuweza kukabiliana vizuri na changamoto za maisha, kuweza kuzalisha kazini na kuwa na mchango wenye tija katika maeneo ya kazi. Kuwa na mahusiano mazuri kati ya wewe na nafsi yako. Unapokuwa peke yako unajiongelesha vitu ambavyo ni chanya na vyenye kukupa furaha. Kuwa na mahusiano mazuri na mpenzi wako, yani mke wako au mume. Kuwa na mahusiano mazuri na familia yako, wafanyakazi wenzako, marafiki zako wanafurahije kuwa na wewe, lakini pia kuwa na mchango mzuri na mchango wenye tija katika jamii inayokuzunguka. Afya ya akili ni nguzo muhimu kwenye maisha ya binadamu kwa sababu hujumuisha afya ya mwili, uimara wa kihisia, uwezo wa akili na ustawi wa kijamii, yani mahusiano yako na watu wanaokuzunguka. Hebu fikiria ni kwa kiasi gani afya yako ya akili ina nafasi kubwa kwenye maisha yako ya kila eneo. Kwa kila eneo ni muhimu kulinda na kuimarisha utimamu wa afya yako ya akili kwa kutumia njia nzuri ambazo hazina madhara kwa afya yako ya akili na afya yako ya mwili na hata mahusiano yako na watu wengine. Kwa sababu changamoto nyingi za maisha zinaweza kuathiri afya yako ya akili, kwa sababu kila tatizo linalokuja kwako huwa linashughulisha sana akili yako. Akili inakuwa bize, inaweza kuharibu uimara wa hisia zako. Ndio maana unaona mtu mwingine anakuwa na huzuni na hasira au wasiwasi, na hata kuingilia mienendo yako na mwishowe kuishia kuchanganyikiwa. Kuwa na afya ya akili ni mtaji wa maisha yako na ni msingi mkubwa wa afya yako ya mwili na kichocheo cha mafanikio yako kiujumla. Kama unavyojua, akili ya mwili wako au wewe na maisha yako umezungukwa na vitu vingi ambavyo vimegawanyika katika sehemu tatu. Kitu cha kwanza mwili wako, kitu cha pili akili yako, lakini kitu cha tatu ni nafsi yako, yani roho. Kwa hiyo mchanganyiko wa vitu vitatu ndio vinakutengeneza wewe ulipo. Mwili utakupa nafasi ya kuonekana, nafasi ya kujongea, nafasi ya kujitengeneza. Akili itakupa nafasi ya kutunza kumbukumbu, kuchakata maarifa, kuwa mjuzi, kutatua matatizo, kutengeneza fursa, lakini na kutumia vizuri maarifa uliokuwa nayo ili kujitengenezea maisha mazuri kwa ajili yako. Lakini nafsi au roho itakupa imani pamoja na matumaini. Kama unavyojua, afya ya akili kwa mtu ni kama chaji kwenye simu. Simu bila chaji haiwezi kufanya kazi kwa sababu itazima na mpaka ijazwe tena chaji ndio inaweza kufanya kazi. Lakini pia afya ya akili ikiwa imara kama simu iliyojaa chaji, basi itaweza kufanya kazi vizuri, utafurahia maisha yako na utakuwa na mahusiano mazuri na watu, kwa sababu chaji ikiwa full una uwezo wa kutumia application unayotaka. Na hivyo pia afya ya akili ikiwa timamu, una uwezo wa kufanya vyovyote unavyotaka kwa sababu utakuwa na furaha na amani ya moyo. Sasa kuna faida za kuwa na afya ya akili. Yaani afya ya akili ina mchango mkubwa katika maisha yako ya kila siku. Uimara wa afya ya akili ya mtu huchochea kuwa na vitu hivi vifuatavyo. Kitu cha kwanza, maisha bora na yenye furaha. Unapokuwa na afya ya akili iliyotimia, unakuwa na maisha bora na yenye furaha kwa sababu unakuwa unajiona mtu ambaye umefanikiwa japokuwa kwa vitu ambavyo unavyo hata kama ni vidogo. Mtu mwenye kuridhika, unapokuwa na afya ya akili unaridhika kiwepesi kwa sababu huangalii wengine wanapata nini, unaangalia wewe umefikia wapi. Kuwa na uwezo wa kuzalisha na kujipatia kipato. Unapokuwa na utulivu wa akili, basi akili ikitulia, basi ni rahisi kutengeneza. Kuwa na uwezo wa kukabiliana na nyakati ngumu za maisha. Unapokuwa na afya ya akili iliyotulia na akili iliyotulia, hisia yenye uwezo na matendo yaliyo mazuri, basi ni rahisi sana kukabiliana na nyakati ngumu ya aina yote, kwa sababu unajua nyakati ngumu huwa hazina tabia ya kudumu, lakini nyakati ngumu huwa zina muda na mbinu za kuzitatua. Kudumu kwenye ndoa na urafiki. Unapokuwa kwenye ustawi mzuri wa afya ya akili, ni rahisi sana kudumu kwenye ndoa, ni rahisi sana kuwa na mahusiano mazuri na marafiki na kudumu katika urafiki wenu, na hata kuwa na mahusiano mazuri na majirani pamoja na ndugu. Kuwa na mahusiano mazuri na watu wake wa karibu pamoja na wanaokuzunguka, lakini kuwa na afya njema, kuepukana na magonjwa yasiyoambukizwa, kwa sababu kuwa na afya akili iliyotetereka au kuwa na ugonjwa wa akili inapelekea kuwa na shambulio la moyo, yani Kupata heart attack. Lakini pia unaweza kuwa na tabia ambazo zinaweza kupelekea moja kwa moja kupata magonjwa yasiyoambukizwa. Kwa mfano, unywaji wa pombe kupita kiasi unaweza kusababisha kupata athari katika figo, athari katika ini, lakini pia hata kupata saratani. Kuweza kutimiza malengo na kufanikiwa. Mtu mwenye akili iliyotulia ni mtu ambaye ni rahisi sana kutimiza malengo kwa sababu atakuwa anapiga hatua na kujipimia na kujifunza na kutekeleza vile ambavyo amejiwekea. Lakini pia kuwa na matendo ya huruma. Unapokuwa wewe unajihurumia, unajipenda, unajijali, basi pia hutataka ufurahi peke yako, utataka ufurahi na watu wengine. Kwa hiyo kwa watu ambao wenye uhitaji ni rahisi kuwasaidia. Kuwa na hali ya ubunifu, ujasiri pamoja na kuwa mjuzi. Kwa sababu akili ikishatulia inakuwa na hali ya kutengeneza mawazo ambayo ya kibunifu, ambayo ni rahisi kuyatekeleza na yatakusababisha upate faida. Lakini pia unapokuwa na ujuzi, unakuwa na hali ya kujiamini, kwa hiyo unafanya vitu kwa uhakika. Lakini unapokuwa na afya ya akili inakusaidia kuwa na tabia ya kushukuru na si kulalamika. Watu wenye kushukuru ni watu wanaongezewa, kwa sababu huwa wanatengeneza hali ya kuridhika, na ukiridhika inatengeneza hali ya kuwa na amani, na ukiwa na amani basi nusu ya maisha yako tayari ushayapatia. Kwa hiyo nusu inayofuata ni kwa ajili ya kutekeleza vitu ambavyo vimebaki. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kushukuru na si kulalamika, unaifanya akili yako iendelee kutengeneza vitu zaidi ili uendelee kushukuru. Kuwa na tabia ya kujipenda, kujijali na kujithamini kunaongezeka. Unapokuwa na hali ya utulivu wa akili, tabia ya kujijali, unaona mtu msafi, anajitunza, anajijali, anajithamini. Lakini pia kufurahia tendo la ndoa, kuimarisha kwa uwezo wa kushiriki tendo la ndoa. Kila kitu ambacho binadamu anakifanya kina msingi mkubwa katika utulivu wa akili. Akili ikitulia, basi kila kitu kinatulia. Na asilimia nyingi tendo la ndoa huwa linaharibika ni kutokana na kutokuwa na utulivu wa kiakili. Kwa hiyo afya ya akili ina mchango mkubwa katika maisha ya binadamu. Lakini kuna madhara ya kuwa na utimamu mdogo wa afya ya akili. Madhara hayo ni kama yafuatavyo. Kudhoofika kwa afya ya akili kunaweza kusababisha kudhoofika kwa mwili, kupata magonjwa, kinga ya mwili kudhoofika, kwa hiyo ni rahisi kupata magonjwa mengineyo, kushindwa kuzalisha, kwa hiyo hutofanya kazi vizuri, kushindwa kuzalisha, kuzeeka mapema kwa sababu hutopata kulala, na usipolala maana yake unakuwa unapunguza kinga ya mwili, lakini pia unapunguza ile hali ya kuwa kijana. Kupatwa na magonjwa yasiyoambukizwa, mfano shinikizo la damu, shambulio la moyo, figo kushindwa kufanya kazi, kupatwa na saratani. Lakini kushuka kwa hali ya kujiamini na kujithamini, kupoteza kumbukumbu, kuharibu kazi au kugombana kazini. Kuharibu mahusiano na mke, rafiki, ndugu au familia, kwa sababu utakuwa na hasira muda wote na hutoweza kuwa na ule uzuri wa kuweza kuwasiliana na watu wanaokuzunguka. Lakini kwa wanaume tendo la ndoa huwa linadhoofika, aidha nguvu za kiume kupungua au kushindwa kabisa kuwa na hamu ya tendo la ndoa. Vile vile kwa wanawake tendo la ndoa huwa linadhoofika, kushindwa kuwa na hamu ya tendo la ndoa ama muda mwingine hata kuwa mkavu. Lakini kuingia kwenye uraibu wa matumizi ya madawa kulevya, matumizi ya sigara, lakini kuingia kwenye ulevi na mwisho kuongezea tatizo. Lakini kujidhuru au kudhuru watu wengine, kwa sababu mtu mwenye ugonjwa wa akili huwa na kutokuwa na hali ya kujiamini. Na kutokuwa na hali ya kujiamini maana yake kunaendana na kutokujithamini. Hivyo anaona kama yeye ni fungu la kukosa, kwa anakuwa na hasira, anajichukia yeye na anachukia na watu wanaomzunguka. Na mwishowe anachukua maamuzi ya kutaka kujidhuru, aidha kujitoa uhai au kujidhuru, ama watu ambao watampitia karibu atakuwa atataka kuwadhuru. Lakini kuishi kwa wasiwasi, hofu na woga. Watu wenye waliokuwa na utulivu mdogo wa afya ya akili, basi wanapata changamoto ya kuwa na wasiwasi, hofu na woga, na hii hupelekea hata mwishowe kutokuwa na usingizi, lakini hata kushindwa kula, kwa sababu muda wote anakuwa anawaza kitu kimoja ambacho kinamletea hofu ya kupita kiasi.